Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu ambao mnawatutazama kupitia Al Huda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Leo ninao nafasi nzuri sana na ninakuletea dakika chache tu sana, dakika chache ambazo zitakazokuja kutufaa sote hapa kwa pamoja. Kuna maisha baada ya kifo. Kila mmoja kauli hii tunaamini kwamba baada ya kufa kwetu ni lazima twende kaburini. Leo tunaye hapa kwa dakika chache ni Ustaz Issa Nshimirimana, atakuja kutujibu swali hili. Shekhe, kuna maisha baada ya kifo na kila mmoja anaamini kwamba hapa baada ya kutoka duniani lazima tutaenda kuishi kaburini. Ni yapi ambayo mwanadamu yanamfaa baada ya kufa akiingia kaburini? Ni yapi tuyatende tukiwa tuko hai pale ambapo tunaingia kaburini yatufae huko kaburini?
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Naam, ndugu yangu Bwana Hamza, inachotakikana ni kila mtu kufahamu ya kuwa kila matendo thawabu zake zinakatika baada ya kifo cha mwanadamu, isipokuwa mambo matatu tu peke yake. Mambo matatu akiyafanya mja kingali hai yatamsaidia katika maisha ya barzakh, nayo aliyasema Bwana Mtume. Jambo la kwanza ni sadaka yenye kudumu, na jambo la pili ni ilmu yenye kuwanufaisha watu. Umesoma na ukaelimika, ile ilmu yako ukaizagaza kwa kuwasomesha na kuwafundisha watu, hilo litakufaa baada ya kufa. Na jambo la mwisho ni mtoto mwema ambao umemwacha baada ya kumpa tarbia za Kiislamu na malezi ya Kiislamu, baada ya wewe kuondoka katika maisha haya, akakaa na kukumbuka na kukuombea dua kwake Allah tabaraka wa taala. Mambo haya matatu yanamfaa mwanadamu baada ya kufa kwake.
Tumemsikiliza na tuyabebe mambo haya matatu na tuyasambazie watu wengine. Pengine tukiwa hai duniani kwa kuyatekeleza haya matatu yanaweza akatufaa kaburini. Namwomba Mungu atujalie sote kwa pamoja, atupe mwisho uliokuwa mwema na atupe kheri za kaburini na atujalie tufufuke kwa pamoja, twende tukakae pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na mwenzangu tumekufikishia, na wewe wafikishie ndugu zako Waislamu popote walipo ulimwenguni.
Al Huda TV Burundi.